Na mpendwa mtazamaji wetu ambaye unaangalia GeorDavie TV kwa sasa, basi kupitia kipindi cha Safari Yangu, GeorDavie TV imepata nafasi nzuri ya kuweza sasa kumtembelea Bi Halima Mnyampanda nyumbani kwake ili tuweze kuona yale mambo mazuri ambayo alitamkiwa na baba yetu wa kiroho Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie, na sasa tunayaona kwa uhalisia. Na sasa niko nyumbani kwake, nimefika hapa. Tuendelee kuwa pamoja. Naam, basi moja kwa moja sasa hivi niweze kupata nafasi nzuri ya kuweza kuzungumza na Halima Mnyampanda, na sasa tuko nyumbani kwake. Nafurahi sana kufika mahali hapa.
Jamani, mimi nashukuru GeorDavie TV kunitembelea hapa nyumbani kwangu kwa kipindi cha safari yangu, kwa matendo makuu niliyotendewa na Mungu wa GeorDavie, Ngurumo ya Upako.
Na pia wakati unazungumza kwamba uliweza kupata ajali na kwa matamko ya kinabii ukaweza kupokea uponyaji, na vile vile uliweza kujenga nyumba ukawa na kiwanja, yote hii ni kwa sababu ya kutamkiwa maneno ya kinabii na mtumishi wa Mungu Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie. Sasa kwa hapa tumefika nyumbani kwako, una nini cha kumwambia mtazamaji wetu ambaye anaangalia GeorDavie TV kupitia kipindi cha Safari Yangu?
Mimi nawaambia watazamaji, kwa yani kikubwa ni vile imani yako. Yani unaweza kaenda pale kwenye huduma, yani neno linatamkwa, lakini kama huna imani huwezi kulipokea. Lakini ukiwa una imani unalipokea. Kwa hiyo kikubwa zaidi kabisa, hata sasa hivi wanavyoniangalia mimi kwa kupokea ni imani yangu. Sababu nilipofika Ngurumo ya Upako nilikuwa nasikia baba akisema ongeza kiwango cha imani. Ongeza kiwango cha imani. Hata kimtamkia mgonjwa anamwambia imani yako iko chini, ongeza kiwango cha imani. Au kama anaweza kusema leo naona watu wamejaa imani, yani leo watu wana imani, leo mtapokea. Kwa hiyo yale maneno anavyoongea baba, anavyotamka pale, yani utafikiri alikuwa gani yangu peke yangu, kwa sababu anavyosema natamani litokee katika maisha yangu. Akisema pokea staili mpya ya maisha, napokea. Pokea tumaini jipya, napokea. Pokea kufanikiwa, napokea. Pokea nyongeza. Yaani unaona hata kwenye mshahara, from nowhere unaambiwa na bosi, chukua bonus. Chukua bonus. Nakumbuka kuna kipindi baba alisema hii ni wiki ya kupokea bonus. Ile wiki nilipokea bonus. Sio bonus kidogo, nilipokea bonus. Mpaka mimi mwenyewe na mwenzangu ambaye tunafanya naye, yeye si mwanangurumo, lakini alishangaa. Akasema hii imetokea wapi? Kwa sababu haamini, nikimwambia ni neno limetamkwa, anaweza akaanza kuleta mambo mengine. Ninajua hili ni neno lilitamkwa, pokea bonus. Nikapokea bonus. Yaani ni maneno, yani vile imani ya mtu ilivyo. Imani, imani. Yaani wewe unaenda pale, wewe nenda tu, unataka kuchota na ndoo, unataka kuchota na karai, pipa, ni wewe. Maneno yako. Hata baba anasema watu watakuja, watayaokota, yako tu hapa yanazagaa, maneno yako. Yaani ukitamkiwa neno, ukiambiwa labda umepokea uponyaji, saa hiyo hiyo sema mimi nimepona. Mimi nakumbuka wakati nimepata ajali nilivyokuwa hospitali. Niache sana yale nyuma, nilipopata ajali nilichukua ile badge nilikuwa nayo kwenye pochi yangu, sababu nilipata ajali nilikuwa naenda safarini, na kwenye pochi yangu natembeaga na ile badge imeandikwa Ngurumo ya Upako. Nilipopata tu, nilipomaliza kufanyiwa operation, walinifunga kitambaa. Mimi sijafungwa ile lijitu lile la sijui ni muhogo wanasemaga, mimi nilivalishwa lichuma na chomeka ile beji ya baba pale. Sasa madaktari wakija asubuhi wananiuliza, na huyu ni nani? Yaani hapo kwenye nilivyovunjika ndo nimejibandika hapo. Na huyu ni nani? Kaambia huyu anaitwa Mheshimiwa Nabii GeorDavie. Kwanza walikuwa wananishangaa kitu kimoja. Nimefanywa operation Jumanne. Yaani nimefanywa operation Jumanne, baada ile dawa ya usingizi haijaisha. Mimi niliwaagiza ndugu zangu, naambia nileteni magongo. Kesho nataka ninyanyuke hapa. Unajua ilikuwa watu walishangaa, hata madaktari wenyewe walishangaa. Nimefanywa operation kuanzia niliingia kwenye chumba cha operation saa 7. Nimekuja kutoka saa 12 jioni. Ndugu zangu walijua na marafiki walijua nitatoka labda nimepoteza fahamu. Mimi nimetoka naimba. Alafu nimeshikilia drip, nimeshikilia mkononi. Naimba. Watu wananishangaa hivi huyu Nikafika wodini, nikachukua beji yangu nikaweka. Kesho asubuhi nilikuwa nimeshaletewa gongo. Yaani kesho asubuhi nikashuka kitandani. Mguu bado umevimba, nikashuka nikamwambia nataka kufanya mazoezi. Yule dada wa mazoezi nesi aliniangalia hakuamini. Yaani wagonjwa wote niliowakuta mimi hawakuamini. Huyu mtu amefanyiwa operation jana, alafu ni operation kubwa, amewekewa chuma. Nimeshuka kitandani, nikapiga hatua mbili kama tatu. Yule nesi anawaambiaje? Ndugu zangu, mshikeni huku nyuma, maana dani mtu alipata ajali balance yake inakuwaga yuko nyuma. Nilitembea hatua.
Na kama tunavyojua mpendwa mtazamaji ambaye umefuatilia GeorDavie TV, tumeona ni jinsi gani Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie anavyozidi kuwafungua maelfu ya watu, wengine wakiwa ndani ya nchi na wengine na nje ya nchi. Lakini kumbuka dada Halima alipata ajali, na alipopata ajali aliweza kupokea uponyaji kwa haraka tofauti na wagonjwa ambao walikuwa mahospitalini, mpaka ikapelekea madaktari na wagonjwa wengine ambao walikuwa wamepata ajali kama yeye kushangaa uponyaji wake kwenda kwa haraka kiasi hicho, mpaka wakauliza kulikoni? Labda turudi kwako Halima, unamwambiaje mtazamaji ambaye sasa hivi anaangalia GeorDavie TV na kwa wewe kuweza kupokea uponyaji kwa haraka na ukaweza kuwashangaza madaktari pamoja na wale watu ambao pia ulipata nao ajali?
Naweza kusema baada ya kupata ile ajali, nilichokumbuka niliita mara tatu. Nikasema yuko wapi Mungu wa GeorDavie? Baada ya ile nilivyosema ile siti kunifunika, watu wakaja juu yangu. Kila nikijaribu kujinyanyua siwezi, watu wamenifunika. Nilikumbuka nikasema yuko wapi Mungu wa GeorDavie? Mungu wa GeorDavie, mimi sifi bali nitaishi. Nikatukakumbuka sadaka ya kuepushwa na ajali. Tulitoa sadaka za kuepushwa na ajali. Nikamwambia Mungu, kumbuka sadaka niliyotoa ya kuepushwa na ajali. Kwa sababu nilihisi kama mimi nilihisi kama nakufa, kulikuwa hapakuwa na hewa. Lakini nikakumbuka yale matamko ya kinabii. Anasema mwanangurumo, hata kama utapita katika pito gani, we taja jina la Mungu wa GeorDavie. Nisema yuko wapi Mungu wa GeorDavie kwa kelele kubwa. Baada ya hapo nikawa nipelekwa hospitalini, lakini cha kushangaza nikiwa nimeshafanyiwa operation au kabla, nilikuwa nikinyanyua mikono ya nabii. Nilikuwa natuma ujumbe, baba nimepata ajali, baba nimefanya hivi, baba niko hivi. Nanyanyua, yani kwa siku zote nikanyanyua mikono ya nabii zaidi hata mara 10. Lakini nakumbuka nilipata ujumbe ukasema, pokea uponyaji mkamilifu. Ndio sasa uponyaji mkamilifu. Sasa wewe mtu umefanyia operation jana usiku, kesho asubuhi unanyanyuka unatembea. Si ni matamko ya kinabii? Ni matamko ya kinabii.
Na kama ulivyozungumza kwamba madaktari pia walikuwa wanashangaa kwa kufanyiwa kwa kupona kwa haraka tofauti na wao walivyozoea, labda kitu gani ambacho pia kiliwagusa madaktari na walizungumzaje?
Walichosema baada ya kuweka ile picha ya baba, ile beji, wakiwa wakuja wakinishangaa, wakasema huyu mgonjwa amenyanyuka. Daktari anayefanyia operation, daktari mkuu, kwa sababu si lazima aje apitie wagonjwa wake, angalie huyu na hali gani, nini, matatizo ni mengi. Unaweza kama mtu labda umetoka kwenye operation ukazimia ukafanyaje. Nikamwambia nabii nabii wa mataifa yote, nabii nabii wa watu wote, hata wewe tunakukaribisha, karibu.
Na vile vile tumezoea kuona watu wengine wakiwa wanapata ajali na wengine wanakufa moja kwa moja na wengine hata kukatwa miguu, lakini wako wewe kutokana na yale matamko ya kinabii na message uliyotuma ukaweza pia kujibiwa, ikakufanya wewe kuweza kupokea uponyaji wako kwa haraka. Unawaambiaje watazamaji wetu ambao sasa hivi wanaangalia kipindi cha Safari Yangu na GeorDavie TV imekutembelea nyumbani kwako?
Yaani ninachowaambia, popote wanavyoiangalia GeorDavie TV, mtu akiwa na tatizo lolote, yeye anaweza akaisupport GeorDavie tu, na yeye pia kwa imani yake akafunguliwa kwa kuisupport tu popote anavyoiangalia duniani. Yaani popote anapomuona nabii, vile anavyoona anavyofundisha ile mafundisho, akiona neno limetumwa ni la kwake, anyanyue mikono au atume sadaka. Nafikiri kuna namba ya kimataifa imewekwa Western Union, kwa watu watume sadaka kwa njia hiyo wa nchi za nje. Lakini neno linatamkwa ni wewe kulipokea. Yaani matamko yanakuja, unaambiwa pokea nyongeza. Sasa usipokuwa na imani hutapokea, lakini ukisema nimetamkiwa nipokee nyongeza, kwa kweli unapokea nyongeza.
Na baada ya kupata uponyaji, baada ya kupata ajali, Bi Halima pia hapa tunapomuona aliweza pia kuendelea kuwa na mafanikio, na haswa alipoendelea kuifuata nguvu hii na kuja katika huduma ya Ngurumo ya Upako. Na pia aliweza kutuambia amejenga nyumba nzuri sana, na leo hapa tuko nyumbani kwake na tumejionea uzuri wa nyumba yake. Labda angeweza kutuelezea kwamba nyumba hii ilikuwa kwaje kama mwanamke kuweza kuijenga ndani ya miezi mitatu. Tuweze kusikia kutoka kwake.
Na kuijenga nyumba miezi mitatu ni neno lilitoka. Neno lilitoka kwamba ni utimilifu wa baraka zote. Baada ya kuambiwa unapokea tumaini jipya, nikapata kiwanja. Baada ya hapo nikaambiwa unapokea muujiza mmoja. Tamko tu lilitoka kwa watu wote, si kwamba nilipointiwa. Alisema kuna muujiza huu mmoja. Kila mtu atapokea muujiza huu mmoja, lakini ukiwa na imani yako utapokea muujiza mmoja. Kiwanja kilikuwa mtoni. Nilikuwa nawaza sasa hichi kiwanja kiko mtoni, maji yakipita yanakata nusu kiwanja. Sasa nitajenga nini? Nafanyaje? Hai, ikatoka neno mmoja, utapokea muujiza mmoja. Nikiwa safarini, maana niwaambia mimi ni mtu wa trip. Nikiwa trip niko kwenye field day, nikakuta message nyingi nyingi, simu nyingi. Nikasema mbona watu wamepigia simu, simu ni nyingi sana, nikapiga. Ndio sasa ile ilikuwa, mimi sikuwa naelewa kwamba ni neno limetimia. Kwa kibinadamu nilijua kwamba huenda kiwanja kimeuzwa mara ya pili. Basi nikapigiwa simu nikaambiwa uko wapi? Barabara kuingilia kwako tayari nyumba imejengwa katikati, sijui utaingia wapi. Sasa nikajiuliza, nikamuuliza Mungu, mbona nabii alisema muujiza mmoja wa lazima? Kwa hiyo muujiza wangu mimi ni wa kulia? Nikamwambia itawezekana kweli? Sikulala siku hiyo. Nilikuwa naumwa na kichwa kuliko navyodhani. Nikatoka kwenye field day, nikafika Arusha, nikabwaga mizigo yangu pale, nikakimbia site. Kufika site, tukaangalia na wale madalali, tukamfuata aliyetuuzia. Sasa tukimwangalia mtu haonyeshi kwamba ana hasira na sisi wala nini, ana changamko. Akaniambia mbona hakuna shida? Nikasema hamna shida. Neno nililosikia kutoka kwa huyo baba alisema hivi, nimekutoa kule mtoni, nimekuleta mwanzo wa shamba. Yaani ni siku vile tu nilikuwa nyumbani kwa mtu, nilipasa nifanye ulululu, nipige kelele, nifurahi. Nikasema kweli neno la nabii limetimia. Natolewa wapi? Kule nilikokuwa nawaza nitajengaje? Naletwa mwanzo wa shamba, ambao ndio mnaona hapa ni mwanzo wa shamba. Kiwanja kilikuwa kule mtoni, mtoni kabisa kule. Basi nikafurahi. Ndani ya huo mwezi nikaanza kutafuta nini? Material. Tayari nasi tulikuwa tumeambiwa muujiza mmoja, ikaja ikatoka utimilifu wa baraka zote. Neno lile lilikuwa la mwaka ni 2009 au na 8 sijui, lakini neno la utimilifu wa baraka zote. Basi nikasema hili neno ni utimilifu wa baraka zote. Nimetolewa kule mtoni, nimeletwa hapa. Nilitafuta material. Nikatoka tena neno la mwezi, nafikiri ilikuwa neno la mwezi, tamko lilitamkwa kwa watu wote tu. Si kwamba
Na Mheshimiwa Nabii Mkuu Dr. GeorDavie.
Mheshimiwa Nabii GeorDavie alitamka, alisema hivi, huu mwezi ni mwezi wa high season. Nikasema yes nabii, napokea. Yaani kwa sababu nikasema hili nalipokea. Nabii amesema hii ni high season. Ndio hapo sasa nikapata kazi ambayo nilisema nikapewa kazi, sio kazi ya kulipwa kwa basic salary, nikawa nalipwa kwa discount. Unaelewa? Tamko limetoka kwa nabii mkuu, ni high season.
Sawa kabisa.
Haja ni point, yeye alisema tu, mimi nikalidaka. Nikasema nabii akitamka neno lolote lile, mimi huwa napenda kudaka. Hii high season ni kwangu. Nikapewa sio kwa basic salary, ni discount. Yaani nalipwa kutokana na mauzo niliyouza. Nilikuwa niko razi nipige simu hata kwa 100,000 iishe, naongea na wateja. Hapo nimeshatolewa kwenye ile kampuni niliyosema.
Ndio.
Nimeshatolewa kwenye ile kampuni niliyosema kwamba nilikuwa nikinyanyasika. Na neno la nabii likatoka tena la kutamka kuna mtu atafukuzwa kazi baada ya kusema yale madarasa 7 ya imani. Ndo nikatamkiwa, ilivyo neno lilivyotoka ndo nikafanyaje? Nikalipokea.
Sawa kabisa. Basi tunaendelea kuangalia zile shuhuda ambazo zinafanyika katika huduma ya Ngurumo ya Upako. Na leo kama tulivyokuambia msikilizaji, GeorDavie TV imetembelea nyumbani kwa Bi Halima Mnyampanda, na kumbuka huyu ni Muislamu lakini amemwamini Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie. Labda katika zile kashikashi za kazi mambo yalikuwaje? Maana ulivyotoka katika ile kazi nyingine, ulivyofukuzwa kwa njama tu za uadui, ukaamua Mungu akakupa kazi nyingine kutokana na matamko ya Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie. Hilo nalo unamwambiaje mtazamaji ambaye sasa hivi anaangalia GeorDavie TV? Unamwambiaje?
Mimi naambia mtazamaji wa GeorDavie TV, popote pale anavyoiangalia GeorDavie TV, yani aiamini, kwa sababu yani ni mambo makuu yanafanyika kama yalifanyika kwangu ninavyoshuhudia, kutoka kulia kwenye machozi usiku kucha, hulali usingizi, lakini kufika Ngurumo ya Upako, kukutana na nabii, nikajiuliza nilikuwa wapi? Nilikuwa wapi? Mbona mimi sijai kusikia habari ya huyu mtu? Lakini nikasema nashukuru kufika, na ndivyo nilipoanza kupokea mafanikio baada ile kashikashi kubwa ya nilikotoka kwenye ile kampuni. Lakini neno la nabii lile lile ndio lilikuwa nipa nini baraka. Lile somo alivyofundisha mwishoni akasema imani kubwa kuliko zote. Imani kubwa kuliko zote. Jumatatu nimeripoti kazini, Jumanne nimeshafukuzwa kazi kwa sababu ni tamko la nabii lilitoka. Ni tamko alisema hivi, huyo mtu ninayemwongelea, nikasema nilipanga. Nabii akasema pangeni viti. Akapanga viti, akampandisha mtu juu. Akasema mnamwona yule mtu juu, na ule upande akawasimamisha. Akaambia wale watu wa chini pale si wamesimama wote? Na yule mtu si amesimama ndio. Nani yuko juu kuliko wote? Akasema yule mtu ambaye yuko juu ya kiti. Akasema basi imani ya mtu nayeongelea nayo leo ni kubwa kama yule mtu aliyesimama juu ya viti. Nikasema hilo ni la kwangu, nimepokea. Unajua nimesema nimepokea. Nimesema Jumatatu nimeripoti, Jumanne sina kazi. Lakini nikakumbuka matamko ya Nabii GeorDavie. Alisema hivi, kuna mtu atafukuzwa kazi. Ukifukuzwa kazi usilie, kwa sababu Mungu anaenda kukupa kazi isiyokuumiza kichwa. Yaani watu wakirejea yale mafundisho ya baba watajua kweli alisema. Alisema anaenda kupokea kazi isiyokuumiza kichwa. Kama utalia, futa machozi, mwambie Mungu asante.
Sawa kabisa. Basi mpendwa mtazamaji, baada ya kufuta machozi na kumwambia Mungu asante, ni sehemu mojawapo ya maneno ya Nabii Mkuu aliweza kuyatamka kwenye ibada, na ndipo Halima akaweza kuyadaka na kuyafanyia kazi. Bi Halima, nikirudi kwako, ninaona una nyumba kubwa nzuri, na hapo umetuambia katika nyumba hii kwa mbele una kiwanja kikubwa. Labda na hicho unaweza kumwambiaje mtazamaji wetu kupitia kipindi cha Safari Yangu?
Yaani yote hayo ni matamko ya baba. Yaani ni matamko ya baba. Yaani anasema chombo kikiwa kiko kitupu, kirusha mbegu hivi inaingia. Tamko likitamkwa na nabii mkuu mimi nalipokea. Kama yani nasema ni langu. Hili ni langu na mbegu napanda. Nasema hili ni langu. Baada ya kujenga nimekaa kama miaka miwili. Huyo huyo aliyeniuzia akaniambia nauza tena sehemu nyingine. Kaka nikasema nabii alikuwa ametamka, lakini alisema hivi, mnaenda kununua viwanja na kujenga nyumba zingine. Nikasema hili langu tena. Nikadaka, kanunua kiwanja kingine. Nabii akatamka akasema, yani watu mtaenda kumiliki magari. Ilikuwa ni Silver Partners, tulipangiwa level za magari. Akasema ya milioni 4, watu wakasema yako, wakapanda mbegu wale wa milioni 4. Wakasema kuna magari ya nani gani nyingine, wakasema ya milioni 7, wale wa milioni 7 wakapanda mbegu, wanaotaka magari ya milioni 7. Akasema wale kuna magari mengine tena ya milioni 10, wa milioni 10 wakapanda. Akasema kuna magari ya milioni 15, wale wa kupokea milioni 15 wakapanda. Mimi nikasema nisipokee gari milioni 15. Akasema kuna wale wa milioni 20 mpaka 25. Nikasema hiyo ndio yangu.
Wow, basi mpendwa mtazamaji wetu, kupitia kipindi cha Safari Yangu GeorDavie TV ikiwa amemtembelea Bi Halima Mnyampanda, na leo nataka kujua kwamba Bi Halima, kwa nini Waislamu, Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie aliweza kusema kwamba anawapenda watu wote wenye mwili, pia anawapenda Waislamu. Kauli kama hiyo unajisikiaje unaposikia Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie anatamka kitu kama hicho kwako kama Muislamu ambaye uliyemwamini Nabii Mkuu Dr. GeorDavie? Unawaambiaje watazamaji wetu kwa kumalizia?
Mimi nasema kwa kuwa nabii, nilisema nabii ni wa watu wote, nabii ni wa mataifa yote. Ukiwa na tatizo lako, ukihitaji kufanikiwa, ukihitaji chochote unachokihitaji, kubadilishwa staili ya maisha, chochote unachokitaka, unahitaji uponyaji, yani wewe tazama anavyoongea. Hata ukimtizama ukasema nimepokea hitaji langu, utapokea. Imani yako itasema umepokea. Ukimtizama nabii kwenye GeorDavie TV unapokea. Kwa sababu mimi alinitamkia, alisema baada ya ajali, akasema, kwa sababu si nilikuwa nimesema nilikuwa naenda upande kama ya kilema. Nabii alisema nimenyoosha mfupa wa mguu wako.
Wow, amazing.
Nilipewa, ilikuwa siku ya shule ya uponyaji.
Kwamba ulikuwa unatembea kama kilema baada ya kupata ajali.
Tulivyokuwa tumeunga ule mstari, maana sema kuna watu wana hofu ya vifo, naomba wakae laini hii.
Kwani kipindi hicho Halima ulikuwa una hofu ya kifo baada ya kupata ajali?
Baada ya kupata ajali nilikuwa bado na yani nimesema nimepona, lakini baba alivyosema watu waunge foleni, na kwa sababu nilikuwa mimi shida yangu, kwa sababu nilikuwa naenda upande, nishatamkiwa.
Kwa hiyo ulikuwa unatembea kama kilema.
Ndio. Basi nikasema wacha na mimi niunge hii line, kwa sababu alikuwa anahudumia mtu mmoja baada ya mwingine. Ndio baada ya kunishika mguu,
Baba akagusa.
baba alivyogusa mguu wangu, nakumbuka aliinama kabisa, akasema nanyoosha mfupa wa mguu wako, huu mguu umekuwa mfupi. Yaani baba alivyosema hivyo, nilinyanyuka. Unajua kama sio ni remote, sio ni robot. Nilikimbia mbele madhabahuni, nikakimbia. Baba akasema, nabii mkuu akasema mwacheni. Mimi alivyoniambia mfupa wa mguu wako umerefuka, nikamwacha pale na hudumia watu wengine, mimi nikakimbilia madhabahuni kwenda kulia madhabahuni. Nabii alisema mwacheni. Basi baada ya hapo kusema mwacheni, nikawa nimepiga magoti pale nikishukuru Mungu kwa kuwa yani nilishukuru Mungu. Haikuambia mfupa umerefuka, na kweli nilikuwa naenda na yani mguu kama vile umekuwa mfupi kweli. Hata nikisimama nilikuwa siwezi kusimama straight. Kwa hiyo lazima nisimame niuegemee. Ni siku ya Alhamisi. Ijumaa nilisema redioni, nikaondoka VETA Njiro kwa neno lile lile la kunyoshwa mfupa wa mguu Njiro. Nikachukua fomu zangu nikajaza, nenda TRA, lipa, piga pasipoti, fanya nini, kwa neno lile la nabii. Kesho yake anza kuendesha gari. Yaani nikaanza kuendesha gari. Timu yote ya GeorDavie TV, na naona mtakuwa mmeiona gari yangu kwa mafanikio ya baba na matamko anayotutamkia, na bado tutaendelea kufanikiwa zaidi.
Na una kitu gani cha kumalizia kumwambia mtazamaji wetu wa GeorDavie TV umuhimu wa kumwamini nabii na pia kudaka maneno ya kinabii, kwa sababu hapa tunaangaliwa na watu wengi na wengine ni watu wa kimataifa. Una kipi cha kuweza kuwaambia?
Mimi ninachowaambia, mimi ni Muislamu, lakini nilisema hivi, niliamini matendo na kazi za nabii mkuu Dr. GeorDavie anazozifanya, anavyotutamkia, akisema kansa ondoka, kansa imeondoka. Nyanyuka, unanyanyuka. Pokea uponyaji, unapokea. Pokea mafanikio, unapokea. Pokea magari, pokea nyumba, unapokea. Pokea kila jambo jema katika, anasema pokea uzuri wa kila jambo. Imani ya mtu na kumwamini Nabii GeorDavie, kama mimi nilivyomwamini, nimepokea mengi na nitapokea mengi zaidi. Na washukuru timu nzima ya GeorDavie TV kuja kunitembelea nyumbani kwangu. Saluti baba yangu wa kiroho Nabii Mkuu GeorDavie, na kushukuru kwa matamko yako yote ulionitamkia na kusema unawapenda Waislamu. Nimefanikiwa kwa ajili ya matamko yako na kupenda sana baba yangu wa kiroho Nabii GeorDavie. Tutazidi kukupenda, na kwa mafanikio haya ni matamko yako.
Baba yangu wa kiroho, asante na shukuru. Watazamaji, karibuni Ngurumo ya Upako.
Haya mpendwa mtazamaji, timu yote ya GeorDavie TV tuko mahali hapa, lakini kupitia kipindi cha Safari Yangu. Na leo basi tulikuwa tumetembelea nyumbani kwa Bi Halima Mnyampanda maeneo ya Olorieni. Na hapo basi tumejionea mambo mengi, tumejionea gari aliloweza kufanikiwa nalo kupitia matamko ya Nabii Mkuu Dr. GeorDavie. Tumeona nyumba yake kama mnavyoiona, nyumba nzuri, yani iko katika viwango, na pia tumeweza kuona viwanja alivyonavyo mbali na kumiliki nyumba ya thamani ya namna hii, ambapo kwake ilikuwa mwanzoni ni ngumu sana kuwa na maisha mazuri, maana pia alikuwa katika maisha ya huzuni, kutokufanikiwa, maisha ya kukata tamaa. Lakini leo kwa matamko ya kinabii, Bi Halima ni mtu mwenye furaha na anapendwa na watu wengi kutokana na vile furaha alionayo sasa hivi ni kutokana na matamko ambayo Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie amedumu kututamkia. Kumbuka basi mpendwa mtazamaji, ukiwa unaangalia GeorDavie TV, kumbuka huduma ya Ngurumo ya Upako iko Arusha, Tanzania, na Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie amedumu kuwafungua maelfu ya watu ambao walikuwa wana shida, wamechoka, wamekata tamaa, yani mwingine anaona ni bora hafe, lakini tumejionea wenyewe kupitia Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie akiwafungua watu mbalimbali akiwemo Bi Halima hapa. Kwa hiyo mtazamaji, endelea kufuatilia kipindi hiki cha Safari Yangu. Tunayo mengi sana ambayo tunataka tuzungumze na wewe, na pia kupitia shuhuda hizi tunaamini kabisa hata na wewe unayetutazama unajengwa, unabarikiwa, unabadilishwa hata akili yako kuona kwamba kumbe Mungu anamtumia mtumishi wake Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie. Basi kwa sasa mimi sina la ziada, nikiwa hapa hapa nyumbani kwa Bi Halima maeneo ya Olorieni. Ninaitwa Christina Ndagire, endelea kufuatana nami katika vipindi vitakavyokuja. Kwa heri kwa sasa.